Karibu tena na shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Familia moja kutoka eneo la Ndengelwa linaomba msaada kutoka kwa wahisani baada ya mwanao kuvamiwa na majambazi wiki 3 iliyopita na kumwacha na majeraha mabaya. Ben Mike Wekesa anaangazia taarifa hiyo.
Katika kijiji cha Muyai, eneo la Ndengelwa, kaunti ya Bungoma, mama mmoja Chebet Rose ameomba usaidizi kutoka kwa umma kufuatia mwanawe kushambuliwa na majambazi Jumatatu wiki 3 zilizopita.
Na huyu kifungua mimba wangu nilimtuma mahali na akachelewa kidogo, akawa anarudi akakutana na watu wabaya kwa njia karibu na reli, wakampiga. Amekuwa akifanya akinisaidia kukimu mahitaji ndogo ndogo zenye angeweza, haswa yeye alikuwa mtu wa kupiga matofali. Alipoumizwa na hao watu wenye yeye hakuwajua, kazi yake ya matofali imekwama.
Mark Naibei anasimulia mkasa wake wa kusikitisha jioni hiyo, akieleza shambulio lake na bahati yake ya kutoroka baada ya majambazi kuondoka ili kuokoa utambulisho wao kutoka kwa taa za treni jioni hiyo. Hata hivyo, hakutambua mguu wake uliovunjika hadi alipouona mfupa uliokuwa wazi akijaribu kutoroka.
Kwa majina naitwa Mark Naibei. Mimi ni mwathiriwa, niliweza kupata ajali na nakumbuka mnamo wiki iliyoisha siku ya Jumatatu nilikuwa nimetumwa na mamangu kwenda kuleta shoka, na wakati nilienda kuleta shoka sikupata mwenye nilikuwa nimetumwa na mamangu, na ikawa mvua ilikuwa imenyesha, nikasubiri mvua iweze kuisha, na mvua iliweza kuisha late. So wakati nilikuwa nikirudi njiani, nikawa nimefika kwenye reli, nikakutana na vijana ambao sikuwatambua, manake ilikuwa ni mwendo wa usiku. Wale vijana wakanisimamisha na kuniuliza, "Kijana, unatoka wapi, naenda wapi?" Nikamwambia mimi natoka kule nilikuwa nimetumwa na mamangu, ninaelekea nyumbani. Wakaniambia leta simu na pesa. Nikamwambia mimi sina chochote saa hizi, kwa maanake sijabeba chochote na simu yangu iliharibika na sina simu kwa muda huu. Akaweza kunipiga na silaha ambayo sikuweza kuitambua, na kisha gari moshi likawa linapita hiyo mwendo na ikawa inamulika light. Sasa walipoona hiyo mwangaza wa gari moshi wakatoroka wakaniwacha pale.
Jitihada zilizofanywa na mganga wa kijiji hazikutosha kufuatia kukimbilia kwenye mahospitali kujumlisha jumla ya shilingi 400,000 ambazo hazikuweza kulipwa na familia. Tiba inayotafutwa hazizai matunda na kuiacha familia kuwa imekwama.
Kuna daktari wa kijiji hapa hivi alikuja kunifanyia first aid. Ikawa kuna mfupa ulikuwa umechungulia nje, akauondoa mfupa na wakaniambia kwamba asubuhi, jioni yake nafaa niende hospitalini. Mamangu na sisi majukumu yetu, mamangu hakuwa na hizo pesa, wanataka shilingi 400,000 ndiposa niweze kuwekwa chuma.
Wanaomba msaada kutoka kwa watu wanaowatakia heri au maafisa wowote wa serikali ili kusikia kilio chao. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Ben Mike Wekesa.